Kufuatia kuwepo kwa uvumi katika mitandao ya kijamii kuhusu kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 12, TBC imefika nyumbani kwa wazazi wa mtoto huyo Sinza Mori jijini Dar es Salaam na kuzungumza na baba mzazi wa marehemu Jimmy Mareale.
Sisi tukuja hapa tumepata taarifa kwa majirani kwamba mtoto amejinyonga katika mazingira ambayo sijui kama yanawezekana, kwa sababu ni kamba ndogo ambayo mtu ambaye anajinyonga siku zote tunajua miguu haigusi chini, lakini inaonekana mtoto kama kapiga magoti. Kwa utaalamu ambao kusema na hicho kipande cha kamba ambacho kiko polisi na ushahidi upo, ni kamba fupi ambayo hata ukimning'iniza mtoto kama yule kwa urefu wake ambaye anaonekana kama kapiga magoti. Sasa sijui kujinyonga gani kwa staili hiyo, sijui. Lakini hivyo tumepigiwa simu, sisi wote wazazi wawili, mama yake na mama yake ndo mimi, tumekuta mwili ambao ushaenda Palestina, ambao tusaidia majirani kupeleka Palestina.
Kisha tunazungumza na majirani wa familia ya marehemu.
Basi kelele za mwanamke naye anapiga kelele, ambaye ni mama yake mdogo na marehemu, akanapiga kelele. Kwa hiyo ikabidi tukakurupuka haraka haraka. Mimi ndio wa kwanza kuingia pale ndani. Pembeni kuna kama banda la kuku hivi. Pembeni nikuta yule mjomba wake amemshika yule mtoto kama anamtikisa hivi, anamuita NORAH, NORAH, NORAH. Mimi nikafika pale nikasema, nikajua ni mtoto labda amezimia. Nikasema, ah, vipi kuna nini? Akasema nimekuta amejinyonga.
Yule dokta alikuwa amevaa vidude vya kupima pima shingoni, akaanza kumpima mtoto. Amempima, anampima, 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 shika mkono hivi, kaka, mbona mtoto? Naona manesi wanafahamu mtoto kama amekufa. Mimi ndio what? Nikamgeukia yule kijana. Sawa. Nikamgeukia yule kijana. Namuuliza, kaka wewe ni nani yake NORAH? Ananiambia mimi ni mjomba wake. Mtoto imekwaje? Ambia mtoto amejinyonga.
Kutoka hapa tukafika katika hospitali ya Palestina ambayo marehemu alipelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu ya awali na kuzungumza na Daktari Patrick Joseph.
Kwa uangalizi wa ujumla, general examination, tulivyomwangalia yule binti tulikuta ana bruise kama mchubuko mkali kwenye shingo ambayo inaweza ikatokana kwamba kuna kitu kikali, yani kitu chenye kama kamba ama kamba ngumu imefunga kwenye shingo. Kwa hiyo alama tuliona pamoja na michubuko kidogo kidogo kwenye mapaja na sehemu za siri. Kwa hivyo baada ya kugundua hivyo, tukashirikiana na madaktari na wauguzi ambao tulikuwepo eneo la tukio, tukapigia vyombo vya usalama ambao ni polisi Mabatini. Bahati nzuri alirespondi mkuu wa kituo akaja, na wao wakajithibitishia yale tuliyodhani sisi kwa kuangalia.
Susan Kaganda ni kamanda wa polisi, anaieleza nini jamii juu ya tukio hili?
Kimsingi binti huyu amefahamika kwa jina la NORAH Mareale, miaka 12, ni mwanafunzi wa darasa 7. Kifo hiki ni cha mashaka pale unaposema kwamba mtu amejinyonga. Jeshi la polisi tunawashikilia ndugu wawili ambaye ni mjomba na mama mdogo wa marehemu kwa ajili ya taratibu zetu za kipelelezi, lakini pia tunaendelea kushirikiana na wenzetu matabibu ili kuweza kujua chanzo cha kifo cha binti huyu.
Na kuhusu mitandao ya kijamii je?
Halitoi picha nzuri kwa ndugu, wazazi, lakini hata jamaa wengine wa marehemu. Ni kifo kimetokea, ni lazima tuheshimu utu wa mtu.